Kipindi hiki cha Mshike Mshike kinaletwa kwenu kwa udhamini wa maji ya kunywa ya Uhai. Maji ni uhai.
Zikisalia siku mbili kuelekea mkutano mkuu wa wanachama wa Simba, bodi ya wadhamini wa klabu hiyo yatinga mahakamani kuweka zuio.
Mchana ili tuweze kusikiliza hayo mapingamizi, na baada ya hapo mahakama itatoa amri zile ambazo zinastahili.
Mgombea urais wa shirikisho la soka Tanzania Frederick Mwakalebela alonga na mshike mshike viwanjani.
Utakuwa katibu mkuu, sasa nataka nichukue nafasi ya urais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Baraza la michezo la taifa BMT latangaza mchakato wa uchaguzi wa chama cha netiboli Tanzania cha NETA.
Na wana nia njema kwa maendeleo ya mchezo huu Tanzania wajitokeze basi kwa wingi kuja kuchukua fomu kwa kugombea nafasi hizo mbalimbali ambazo tumezitoa.
Na baada ya mapumziko ya takriban miezi mitatu, Arsenal na Leicester City kesho kufungua dimba la ligi kuu ya England. Kuyapata kiundani hayo pamoja na mengi, mimi naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe ndani ya Mshike Mshike Viwanjani, tukipewa nguvu kubwa sana na maji ya Uhai. Tuwe sote. Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Wigo ni ARC mzunguko wa tano, wanaita Oryx Rally of Tanzania, huko mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo na Chalinze, gari 25 katika steji 8, yani vumbi kwa vumbi. Hatari! Madereva sasa kwa tambo.
Leo mzee amejaribu zaidi, ameenda kona kando, lakini amecontrol.
Na safari tumesukuma gari.
Ditch zote zimepotea zile, kwa hiyo tukawa tunapiga.
Tumechukua jump, sasa tumeland.
Hata mashabiki hawako nyuma katika rali hii.
Taita hajatuangusha shato Nyerere, bahati mbaya gari maskini.
Ndio hivi magunia peke yake.
Gari nyingine zilizopita vizuri
sijui.
Makweli kila dereva na shabiki wake. Basi yote 9, 10 ni Jumapili ni Racing Show na Captain Michael Malue. Oh yeah! Kuna vumbi.
Ahmed Abdallah ni jina langu na unaangalia Mshike Mshike Viwanjani. Zikiwa zimesalia siku mbili mkutano mkuu wa klabu ya Simba kufanyika, baadhi ya wanachama wa klabu hiyo chini ya bodi ya wadhamini leo wamewasilisha shauri katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuzuia mkutano huo ambao umepangwa kufanyika Agosti 13 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Zuio la mkutano huo limewasilishwa mahakamani na wakili wa bodi hiyo Juma Nasor chini ya hati ya dharura, ambapo amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa wamefungua kesi hiyo wakiwashtaki wanachama ambao wanakaimu nafasi ndani ya klabu hiyo. Washtakiwa hao ambao wanawakilishwa na wakili Mutakiamilwa Philemon ni Salim Abdallah, Idi Kajuna na Dr. Arnold Kashembe. Wakili Nasor amedai kuwa anaiomba mahakama izuie mkutano huo hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa hapo kesho.
Wanachama wa klabu ya Simba chini ya bodi ya wadhamini imetupatia instructions kuweza kufungua hili shauri mahakamani kupinga utaratibu ambao uongozi uliopo madarakani ambao unakaimu kufanya hayo mabadiliko wanayoyakusudia kwa sababu nyingi. Moja ya hiyo ya kikatiba, lakini vile vile hata hawa ambao wanakaimu hivi sasa hawana hayo mamlaka ya kuitisha huo mkutano kwa katiba hata hiyo ambayo wao wanaitambua, kwa sababu kwa mujibu wa katiba hiyo Utaratibu wa kuitisha mikutano umewekwa katika ibara na ibara za hiyo katiba, na viongozi waliopo madarakani hawajakidhi vigezo ambao vingewapa mamlaka ya kuitisha mkutano wanaokusudia, kwa sababu kikatiba anayepaswa kuitisha mkutano kama huu ni anayekaimu nafasi ya urais, lakini awe ni mjumbe katika kamati ya utendaji wa muda mrefu. Sasa viongozi wote ambao tumewashtaki pale katika hii kesi, akiwemo Bwana Salim Abdalla, Dr. Kashembe na mwenzao, hawana sifa hizo za kuweza kuwapa mamlaka ya kuitisha hicho kikao. Lakini vile vile kitendo ambacho wanataka kukifanya, kuihamisha Simba katika utaratibu uliopo sasa, maana yake ni kwamba wanahamisha umiliki wa klabu ya Simba kwenda katika chombo kingine kinyume na chombo ambacho RITA imekisajili, ambayo ni bodi ya udhamini ya klabu ya Simba. Na bodi ile mpaka hivi sasa haijafutwa kwa mujibu wa sheria zinazoongoza bodi za udhamini. Kwa maana hiyo tumewasilisha hiyo kesi, na leo ilikuwa inakuja maombi ya kupata zuio la muda kuweza kusitisha huo mkutano ambao unategemewa kufanyika siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi huu wa 8. Na mahakama imeamuru kwamba kwa kuwa tayari imeletwa pingamizi kutoka kwa viongozi wanaodaiwa kuwa ni wa Simba, mapingamizi hayo yasikilizwe kesho saa 7 mchana. Kwa hiyo tumeahirisha mpaka kesho saa 7 mchana ili tuweze kusikiliza hayo mapingamizi, na baada ya hapo mahakama itatoa amri zile ambazo zinastahili.
Tukibaki huko huko Msimbazi, mshambuliaji wa Simba na timu ya taifa ya kandanda Uganda The Cranes Emmanuel Arnold Okwi amesema amerejea Tanzania kuanza ukurasa mpya na kazi yake ya soka, akidai kuwa mambo aliyoyafanya mwanzo yalishapita. Okwi ameeleza kwamba msimu uliopita ulikuwa ni mwanzo mzuri wa kumrejesha kwenye kiwango bora kwa ngazi ya klabu na timu ya taifa.
Ningependa kumshukuru Mungu ambaye ameniwezesha kurudi hapa tena kwa mara ya tatu na kuwashukuru washabiki wote wa Simba ambao wameonyesha mapenzi makubwa kwangu na kwa timu kwa pamoja, na kuambia kwamba sisi tupo tayari tena kupambana. Nadhani kweli ni kazi ambayo nimefanya kwa siku za nyuma, lakini huwa siku zote mimi kama mchezaji siangalii mambo ambayo yamepita. Sasa hivi hiyo ni historia kwangu. Sasa hivi ni kufanya mambo mapya na kuwezesha timu kufanya vizuri zaidi. Ningependa tu kusema kwamba ni kazi ambayo nilikuwa nafanya na kupambana uwanjani na kuhakikisha nipo vizuri katika kiwango changu, na vile vile kuwashukuru viongozi wa klabu za Uganda ambayo walini nominate kwenye tuzo. Hata hivyo sikuweza kufanikiwa, lakini nilifanikiwa kukaa kwenye first 11 ya timu ya mwaka uliopita. Mimi nikiangalia wachezaji ni wengi tu, wachezaji wengi wazuri, kuna Niyonzima, kuna John Bocco, kuna Kichuya, ni wachezaji wengi tu ambao wananivutia kwa sababu wote wapo kwenye kiwango kizuri na wapo ni wanajeshi. Micho ametuacha katika nafasi nzuri sana. Kweli alikuja, kuna mambo mengine, mambo yalikuwa hayaendi vizuri, lakini ametuacha, ametusaidia sana kutufikisha hadi hapa alipo. Tunamtakia kila laheri popote alipo, na sisi tutaendelea kupambana kwa sababu hajachukua mchezaji yeyote, yeye ndiye ameondoka. Sisi wachezaji bado tupo pale pale, tutaendelea kupambana. Mimi nadhani kwa sababu alikuwepo na Micho muda mrefu sana, anajua mambo ambayo yapo kwenye timu na wachezaji anawafahamu vizuri. Kwa hiyo kwa sasa yupo sawa sahihi kukaa kwenye timu ya taifa. Mimi nadhani ni federation pia sometimes inakuwa na matatizo. Unajua inabidi sometimes zishirikishe serikali kwenye mambo kama ya fedha, na serikali vile vile zinafaa zisaidie sana ni federation, kwa sababu federation nyingi huwa zina uwezo wa kuchangisha hela ambazo zinaweza zika drive team, zika drive na mambo mengine yote ya mpira.
Mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara Yanga wameendelea na mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano, na kesho kutwa Jumamosi wanatarajia kucheza mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting ya Pwani. Kocha msaidizi wa Yanga Shadrack Nsajigwa Fuso amesema wachezaji wanaendelea vizuri na programu ya mwalimu na tayari wanarejea kwenye hali zao za kawaida baada ya kutoka kwenye mazoezi mazito.
Timu sasa hivi iko kwenye hali nzuri, tunafanya mazoezi mazuri, wachezaji wote wako vizuri na wanafanya mazoezi vizuri na tunaendelea vizuri, na kesho kutwa tuna mechi nyingine ya pili. Tunacheza na Ruvu Shooting. Baada ya hapo Jumapili tutacheza na Mlandege kama sikosei, lakini itakuwa Zanzibar. Na itakuwa mechi ya usiku. Kwa nadhani baada ya hapo ndio tutaenda kambi. Kwanza Yanga haijabadilika sana, bado ina magepi yale, wachezaji walioondoka ni wawili watatu, timu ni ile ile.
Kwa ni wachezaji tu wameongezewa wengine, lakini wawe na imani na timu yao kama ambavyo misimu mingine ilikuwa. Kwa mimi nadhani ni ushirikiano tu, wawape ushirikiano wachezaji, mwalimu, basi nafikiri tutafanikiwa. Hizi kelele zingine zipo tu. Na mechi ambayo tulicheza sisi tulikuwa ndo tumetoka kufanya mazoezi magumu kama tulivyosema, kwa wachezaji walikuwa wanahitaji muda mwingi wa kupumzika na kufanya vitu vingine vya mpira ili spidi yao irudi. Kwa mimi nafikiri ni muda tu.
Mbali na kuwa na kibarua cha kutetea ubingwa wa VPL, Yanga pia watachuana kuwania kombe la shirikisho la Azam Sports na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mabingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati ngazi ya klabu Azam FC leo jioni wametoka sare ya bao 1-1 dhidi ya wenyeji KCCA katika mechi ya kirafiki ambayo imechezwa uwanja wa Philip Omondi mjini Kampala huko Uganda.
Lotto lays it on. It's a shot from Nasasira. Beauty, beauty, beauty. Good movement there from Poloto and strike from Noel Nasasira. What a strike. Here comes a chance. It's struck well. It hits the post and goes in.
Well, it's 1-1. Azam FC can't just leave KCC take the credit for this well-taken free kick. Lingered a bit, looked like not going in, hits the post and goes in.
Azam FC imeweka kambi nchini humo kwa siku 10 ikijiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom unaoanza rasmi Agosti 26 na itarejea Tanzania Agosti 15 mwaka huu. Wakati joto la uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania likizidi kupanda, Mshike Mshike Viwanjani leo imefanya mahojiano maalum na mmoja wa wagombea wa nafasi ya urais Frederick Mwakalebela, ambaye amefafanua baadhi ya mambo atakayoyafanya akipewa ridhaa na wajumbe wa mkutano mkuu Agosti 12 mwaka huu mjini Dodoma. Alan Silvery anayo taarifa zaidi.
Azam Sports imefanikiwa kukutana na mmoja wa wagombea wa nafasi ya urais katika shirikisho la mpira Tanzania TFF, Frederick Mwakalebela, ambaye kwa sasa yupo mkoani Dodoma kwa ajili ya uchaguzi huo, na hapa anatueleza mikakati yake na namna atakavyolikomboa soka la Tanzania.
Nikaja kuona kwamba misingi mingi ambayo ilikuwa imewekwa sasa yote imeshuka chini na imepotea. Watu hawaendi viwanjani, tofauti na kipindi kile cha nyuma. Uteuzi wa makocha wa timu yetu ya taifa umekuwa ni tofauti. Kamati zetu zimekuwa zikiingiliwa sana katika kutoa maamuzi na zimekuwa sio independent kama ambavyo tumeona, na tumeona kwamba uwazi katika mapato na matumizi umekuwa hauko that much clear. Tumeona kwamba wigo sasa hivi wa wajumbe wa kamati ya mkutano mkuu inataka kupunguzwa wawe wachache. Kwa haya nikaona kwamba ni mapungufu ambayo yanafinya wigo mpana wa kuweza kuendeleza soka. Kwa nikaona kwamba sasa nichukue nafasi ya kuweza kuomba kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini ili niweze nikatekeleza kwamba masuala ya miradi kwa TFF, masuala ya ruzuku kwa wanachama wa TFF, masuala ya kuendeleza mpira, masuala ya kuweza kuendeleza wanachama wetu, masuala ya kuweza kuwa na secretariat iliyo bora na iliyo nzuri, masuala ya kuhakikisha kwamba sasa football au mpira unakuwa sasa ni biashara, masuala ya kuangalia vilabu, wachezaji anakwendaje. Kwa hiyo nikaona kwamba haya yakanipelekea na kunisukuma kwamba kwa sababu na uwezo mkubwa, nina experience iliyotukuka, nina kazi ambayo nimeifanya na Watanzania wameiona, nikaangalia na vigezo vya wenzangu ambao wameomba ridhaa, nikaona katika vigezo vyote basi mimi nastahili kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini. Lakini pamoja na hayo ni kwamba nawaachia wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa waweze kuchambua kwamba mimi siendi kujaribu. Sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi TFF, tofauti na mimi na baadhi ya wajumbe wengine, wagombea wengine ambao ndio kwa mara ya kwanza wanakwenda TFF.
Lakini pia Frederick Mwakalebela hakusita kueleza uzoefu wake ndani ya shirikisho la mpira Tanzania TFF.
Hicho ningeweza kuambia wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kwamba Fredrick Mwakalebela ni mzoefu katika masuala mazima ya uongozi wa mpira wa miguu. Kwa wale wanaofahamu kwamba nimewahi kuongoza katika kiwanda cha sukari Mtibwa na timu ambayo ilikuwa imefanya mafanikio makubwa, hali kadhalika na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nikiwa kama katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa takriban kama miaka 4. Kwa hiyo iwapo kama nitakuwa nimepata ridhaa ya wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuwa rais wa shirikisho, nina mambo makubwa 10 ambayo nilikuwa nimepangilia kuweza kuyafanya. Lakini kwa kuelezea kwa uchache wake, ingawa lakini kwa ukubwa unaostahili, ni kwamba la kwanza ambalo ningeweza kulipa nafasi kubwa ni swala zima la utawala bora. Kama inavyofahamika kwamba katika swala la utawala bora ni eneo nyeti sana katika uongozi, kwamba msipokuwa na uongozi katika utawala bora katika shirikisho la mpira, mambo mengi yanakuwa hayawezi asifanikiwe. Na kumbuka katika kipindi ambacho sisi tunaongoza shirikisho letu, utawala bora tulipa nafasi kubwa. Maana utawala bora ni kwamba kuweza kuwa na nafasi ya kuwa na uwazi katika mapato na matumizi ya fedha, kuhakikisha kwamba unadhibiti fedha, unakuwa unafuata kanuni na sheria na taratibu mbalimbali za fedha. Hali kadhalika unakuwa unatii ile mikutano mikuu, kwa maana mkutano mkuu wa TFF, kamati ya utendaji pamoja na zile kamati ndogo ndogo na pia secretariat. Pia kuhakikisha kwamba swala zima la La kuunda kamati ambazo ziko huru bila kuziingilia. Haya yote tunaita utawala bora. Kwa hiyo iwapo kama nitapata ridhaa hili, nitalipa umakini unaostahili.
Mpenzi mtazamaji wa Azam Sports, mbivu na mbichi ni Agosti 12 mwaka huu ambapo uchaguzi wa kumtafuta rais mpya wa shirikisho la mpira Tanzania TFF utafanyika. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Baada ya mkoa wa Dodoma kukosa timu inayoshiriki ligi kuu soka ya Tanzania kwa muda mrefu, uongozi wa mkoa huo umeamua kurejesha timu ya Polisi Dodoma mkoani kwa wananchi na kubaki kuwa timu ya Dodoma DFC. Klabu hiyo ilitangaza kumteua kocha Jamhuri Kihwelo Julio kwa kocha mkuu na leo amepokewa mkoani Dodoma tayari kuanza kazi. Allen Silveri arejea.
Baada ya timu ya Polisi Dodoma kurudishwa mikononi mwa wananchi, uongozi wa timu hiyo sasa umempa kandarasi kocha maarufu nchini Jamhuri Kihwelo Julio kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho na kuhakikisha kinapanda daraja na kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha huyo kwa sasa amekwisha wasili Dodoma na hapa anaeleza mikakati yake.
Na tuliifanikisha timu hii kuwa pazuri, wakati huo ikiwepo kurugenzi kama sikosei na waziri mkuu, lakini sisi tulikuwa ndo best team kutokana na timu jinsi ilivyokuwa ikilolewa. Kwa haya malezi ya timu hii yaliyokuwepo, na kama tutaisupport hii timu, mimi niwahakikishie kazi yangu itakuwa nyepesi, sijawahi kushindwa.
Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma, Anthony Mavunde, ametumia nafasi hiyo kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa kocha huyo.
Kwa maana tunasema kwamba timu hii sio ya mbunge, sio ya mkuu wa mkoa, sio ya waziri, sio ya mtu yoyote. Timu hii ni ya Wanadodoma. Wanadodoma wote wanao nafasi kubwa kuhakikisha kwamba timu hii inafikia malengo.
Kikubwa ambacho kinasubiriwa na wananchi wa Dodoma ni kuona timu hiyo sasa inapanda daraja na kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwaka 2018 2019. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Taarifa hiyo basi tutupeleka kwenda kukata kiu na maji ya uhai, alafu tutarejea. Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam. Unaendelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Baraza la Michezo la Taifa BMT limetangaza mchakato wa uchaguzi wa chama cha netiboli Tanzania CHANETA unaotarajia kufanyika Septemba 30 mwaka huu mjini Dodoma. Afisa habari wa BMT ametaja siku ya kuanza kutoa fomu na za nafasi mbalimbali za uongozi wa CHANETA na gharama zake.
Na fomu zitaanza kutolewa Baraza la Michezo la Taifa kuanzia tarehe 15 siku ya Jumanne, yani siku 4 tu kabla baada ya leo. Kwa hiyo fomu zitaanza kutolewa Baraza la Michezo la Taifa na vile vile kwenye tovuti ya Baraza la Michezo la Taifa ambayo ni www.nationalsportscouncil.go.tz. Kwa hiyo fomu zitapatikana humo na kwenye ofisi zetu vile vile zitapatikana. Na nafasi ambazo zinagombewa ni nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, Katibu mkuu, katibu mkuu msaidizi, mweka hazina na wajumbe 6, na wenyewe ni wa kuchaguliwa. Gharama ya fomu kwa nafasi za juu kuanzia ya mwenyekiti mpaka kwa mweka hazina, nafasi hizi gharama yake itakuwa ni 100,000, na kwa zile nafasi za wajumbe itakuwa ni shilingi 50,000. Wito wa baraza ni kwa wale wadau wa mchezo wa netball na wale ambao wanaupenda kweli mchezo wa netball na wana nia njema kwa maendeleo ya mchezo huu Tanzania, wajitokeze basi kwa wingi kuja kuchukua fomu kwa kugombea nafasi hizo mbalimbali ambazo tumezitoa, ili tuweze kuitoa netball ilipo kwenda sehemu nyingine.
Mtanzania Emmanuel Giniki Gisamoda anaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu na jopo la wataalamu hospitalini, na hiyo ni muda mfupi baada ya kukamilisha raundi ya kwanza ya mbio za mita 5,000 katika mashindano ya riadha ya dunia yanayoendelea mjini London. Gisamoda alimaliza katika nafasi ya 13 kati ya wanariadha 21. Alipata majeraha madogo sehemu ya mguu wakati wa mbio hizo, kwa kile kilichoelezwa alikwaruzwa na mwanariadha mwenzie. Kwa mujibu wa Wilhelm Francis Gidabuday, katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania RT, anasema kwa sasa mwanariadha huyo anaendelea vizuri na afya yake inazidi kutengamaa.
Watanzania mpaka sasa hivi wote waliokuja wamekwisha maliza mashindano yao. Jana usiku Emmanuel Giniki ameonyesha kazi kweli kweli, amesimama mbele, amekimbia mbele ya Mo Farah hadi hapo ilivyobaki mita 800. Bahati mbaya alikuwa boxed in, yani alikuwa blocked. Hivyo alivyokuwa anataka kutoka ili aende kupiga kiki, bahati mbaya akawa amekwaruzwa na spikes. Spikes ni vile viatu venye misumari. Lakini sisi viongozi na makocha tunaona amefanya kile alichoweza na anaamini kabisa kwamba next time lazima atapata medali. Sasa macho yetu sasa hivi ni kuelekea kule mashindano ya Jumuiya ya Madola Australia mwakani. Lakini vile vile kulikuwa na mwanariadha mwingine ambaye hakukimbia, Gabriel Gerald Geay, ambaye kimsingi tangu alivyotoka Tanzania alikuwa na maumivu ambayo alikuwa yanaelekea kupona, hivyo aliamini kabisa kwamba atakimbia. Alikuwa akifanya mazoezi kwa umakini sana. Bahati mbaya siku mbili kabla ya mashindano hayo ubaridi nao ulichangia, akawa anapata maumivu, hivyo makocha wakamrifaa kwa madaktari waliokuwepo hapa. Mwisho wa siku ikaamuliwa kwamba asikimbie kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Hivyo mimi nawaomba Watanzania wasiwe na wasiwasi. Medali moja tulioipata kupitia Simbu ni mbegu ambayo tukipanda vizuri basi tutapata medali nyingi. Sasa hivi tunakwenda mbele na wasio na hofu. Hata mwaka 2014 Simbu alipokuja Scotland alishindwa kukimbia kwa sababu ya kuwa na maumivu.
Msimu mpya wa ligi kuu soka England EPL unaanza kutimua vumbi mwishoni mwa juma hili, ambapo mechi ya ufunguzi itachezwa kesho saa 3:45 usiku katika uwanja wa Emirates kati ya washika bunduki wa kaskazini mwa London Arsenal na Leicester City. Taarifa zaidi na Fatma Abdallah Chikawe.
Baada ya mapumziko ya takriban miezi mitatu, hatimaye uhondo wa ligi kuu ya kandanda ya England EPL umewadia tena, ambapo the Gunners wanaingia kwenye mechi ya kesho wakiwa na rekodi ya kutofungwa na Leicester City katika mechi 21 zilizopita za EPL. Hata hivyo, ukiangalia takwimu za mechi 7 zilizopita za ufunguzi wa ligi kwa Arsenal, wameshinda moja tu, wakitoka sare 3 na kupoteza 3. Baada ya mechi hiyo ya kesho, EPL itaendelea Jumamosi kwa michezo 7 kuchezwa. Watford wataikaribisha Liverpool, mabingwa watetezi Chelsea wataanza na Burnley, wakati Crystal Palace watakabiliana na Huddersfield Town. Everton watatupa karata mbele ya Stoke City, Southampton na Swansea City. West Bromwich na AFC Bournemouth na Brighton and Hove Albion watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Manchester City. Raundi ya kwanza ya EPL itakamilika Jumapili kwa michezo miwili kupigwa. Newcastle United watapepetana na Tottenham Hotspur, huku Manchester United wakiwa nyumbani kwao Old Trafford kuoneshana kazi na West Ham United.
Mkutano wa kimataifa wa siku tatu unaolenga kuhamasisha wanawake kuwa madarakani katika ngazi za michezo unaendelea mjini Kigali nchini Rwanda. Taarifa zaidi na Christopher Karenzi kutoka huko Kigali.
Mkutano huu wa siku tatu unawaleta kwa pamoja wanawake kutoka bara la Afrika na Asia, viongozi wa kamati mbalimbali za Olimpiki pamoja na FIFA. Huu ni mkutano unaofanyika kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Afrika.
Akifungua rasmi mkutano mkuu, Waziri Mkuu wa Rwanda Anastase Murekezi amesema kwamba kwa niaba ya Rais wa Rwanda Paul Kagame, hii ni fursa nzuri kwa wanawake kujitosa katika fani hii ya ngazi za uongozi katika sekta ya michezo. Rwanda imefurahia kupokea muungano huu wa kina mama kutoka bara la Afrika na Asia. Waziri Mkuu ameongeza kuwa Rwanda ina wanawake ambao wana asilimia 64 wakiwa ndani ya bunge la Rwanda. Amewataka wanawake kutoka maeneo hayo ya Afrika na Asia kujitosa kwa wingi katika ngazi za uongozi kwenye sekta ya michezo.
Malizie na hii hapa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameipongeza Azam TV kwa kuwa na chaneli maalum ya kuonyesha filamu za Tanzania, yani chaneli namba 103 ya sinema zetu, huku akisema serikali ipo kwenye mchakato wa kuzungumza na kumbi zinazoonyesha sinema jijini Dar es Salaam ili angalau kwa wiki ziwe zinaonyesha filamu za Tanzania. Dr. Mwakyembe ameyasema hayo katika uzinduzi wa filamu ya T Junction unaoendelea leo kwenye kipindi maalum cha Golden Premiere kinachorushwa na channel ya sinema zetu.
Sahihi kupongeza uongozi wa Azam kwa kudedicate channel moja kwa ajili ya sinema zetu. Imefanya mapinduzi makubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo mimi niwapongeze Azam kwa kuwa na hiyo channel ambayo ni kwa ajili ya filamu za Kitanzania tu. Tutaendelea kuongea na television stations zingine angao siku moja tuteue kuwa ni siku ya kuonyesha filamu za Kitanzania kwenye television zetu.
Na hilo ndilo ambalo la tuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani usiku wa leo. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, ni kutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.
Kipindi hiki cha Mshike Mshike kinaletwa kwenu kwa udhamini wa maji ya kunywa ya Uhai. Maji ni uhai.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.